Jina langu naitwa Lucas Kankinto, ni mzaliwa wa Mpanda Katavi. Elimu yangu ni kidato cha nne. Sikubahatika kuendelea na masomo. Licha ya cheti changu kuwa ni kizuri, naishi na mama yangu ambaye ni mgonjwa. Miguu yake imeparalaizi, kiukweli hawezi kufanya kazi yoyote. Baba yangu alifariki nikiwa mdogo. Kiukweli ndugu zangu, napitia maisha magumu kiujumla, ili niweze kupata chochote kitu kwa ajili ya mama yangu. Nina rafiki yangu ambaye anaitwa Fredi Kamkula. Yeye ndo naamini ataniokoa kwenye dunia niliyopo.
Eh, halo. Wewe muda wote unafanya nini? Yaani muda wote tangu nimekuagiza mpaka sasa hivi bado hujafika. Sasa ona, wateja wakianza kujaa hapa inakuwaje? Umepoteza pesa? Umepoteza pesa, unapotezaje pesa wewe? Ah, usiniambie habari za kupoteza pesa. Mimi hapo ukija lazima uje na pesa yangu. Sitaki habari za hizo zingine. Nataka pesa yangu. Ukija hapa uje na hiyo pesa. Usipokuja na hiyo pesa ndio umejifukuzisha kazi hivyo hivyo. Ah, sipendi upumbavu. Ah, sitaki kabisa ujinga. Nataka pesa yangu.
Blaza samani, nilikuwa naomba kazi blaza yangu.
Ehe.
Hali yangu ni ngumu. Niko na mama yangu anaumwa. Na mimi ndio anayenitegemea nitafute pesa tuweze kukidhi kina haja ya
Hamna kazi ndugu yangu. Hapa hamna kazi. Hapa tumeshajaa na wengine wameshaenda sokoni huko. Hapa hamna kazi.
Blaza.
Tafuta sehemu nyingine, kuna maeneo mengi tu ya kufanya kazi. Hapa hamna kazi.
Mamangu ni mgonjwa blaza. Naomba upate kazi.
Bwana yeye hamna kazi brother. Vipi? Hamna kazi. Hamna kazi mzee. Wewe bwana unalia nini bwana? Nimeshasema hapa hamna kazi.
Blaza, blaza.
Maeneo yako ni mengi ya kufanya kazi ndugu yangu.
Nisaidie blaza.
Nenda katafute sehemu nyingine, hapa hamna kazi. Sitaki kabisa hizo habari. Nenda katafute kazi nyingine. Mbona maeneo yako mengi bwana?
Luka mwanangu, mimi nilikuwa nimeokota makopo kule barabarani, mimi nikawa nakupa. Lakini hapo umeokota makopo yote, hujanipa hata kopo moja, au sio mwanangu?
Hapana mwanangu. Basi fanya hivi, shika hata hili mwanangu moja. Shika.
Mwanangu hapo umeokota makopo zaidi ya matano mwanangu. Alafu mnanipa moja kweli?
Mimi nawe ni ndugu jamaa, hata kama nikiuza ile tutagawana, tutatumia pamoja mwanangu. Hata kama nikibeba mimi naweza kubeba mzigo mkubwa kwa sababu wewe ni ndugu yangu na ni mdogo wangu. Sasa bebe mzigo mkubwa tu ndugu yangu. Usiogope mwanangu. Tutagawana vitu vya kwetu hivi.
Fresh mwanangu, haina noma.
Sikia mwanangu. Sio hivyo. Mimi nawe ni ndugu. Hii ni kama ya kwangu, ni kama ya kwako brother. Usiogope. Sio tukaminiane kitu kidogo hichi.
Fresh, twende basi.
Twende. Sema.
Unasema kuna jalala
Bonge la jalala mwanangu.
kubwa.
Huu mfuko unajaza.
Ah.
Tatizo na mawazo mengi.
Unajua babu kule. Kijana analala njaa.
Mwanangu, unapoongelea masuala ya babu unanikumbusha mamangu. Unanikumbusha mamangu. Wewe unajua hali ya mamangu.
Najua lakini twende kwanza tukaokote makopo, mambo mengine baadaye. Luka. Luka.
Naam Fedi.
Njoo kwanza.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Luka, mimi nimepata wazo.
Wazo gani hilo Fedi?
Luka, kuna mtaalamu nasikia yupo kule chini anatoa utajiri.
Lakini mpaka hapa nilipofikia, naomba unipeleke tu.
Basi haina shida. Tutoke kimya kimya, mama sielewe tunaenda wapi.
Tamwaga naenda kazini kama alivyozoea siku zote.
Haina shida.
Tuondoke sasa. Mama, mimi natoka mara moja, naenda kazini ila sio muda tutarudi.
Eh,
Tuchelewe.
haya, mwahi kurudi.
Haina shida.
Ah, mama, sisi tunaenda.
Haya, kazi njema.
Nilishawaona kwenye ramani zangu. Mmeteseka sana kutafuta utajiri vijana wangu. Msijali, utajiri mmepata. Utajiri nilionao mimi ni mmoja tu, kulala kama mfu ndani ya siku 8. Je, mko tayari?
Mganga, kulala kama mfu ndani ya siku 8.
Ndiyo.
Hamna sharti lingine mganga?
Hamna masharti mengine, ni hayo tu vijana wangu.
Mganga, ngoja tukafikirie na ndugu yangu nyumbani. Tutakuletea majibu mganga.
Sawa, maamuzi ni ya kwenu wenyewe.
Luka,
Tunashukuru Mungu.
Sawa, karibuni.
nashukuru mganga.
Maana kuniambia ndio kwa mganga.
Blaza, kwa mganga nikwambia twende sawa Luka. Sasa yale masharti yote utayaweza?
Wewe Fred uko unatakaje? Wewe ulifikiri kuna masharti gani ambayo ni mepesi kwa mganga?
Sasa hilo sharti tunaona wewe jepesi Luka. Eh? Kulala siku 8 kama mfu. Hapana, kwa kweli hapana.
Hakuna pesa ambazo zinapatikana kwa urahisi Fred. Kila kitu lazima kiwe kwa ugumu na masharti lazima yawe magumu. Mimi nitafanya hayo masharti. Kwa kuwa mimi nina shida, najua matatizo yangu nilionayo, kwa nahitaji pesa. Kivyovyote vile lazima nifanye hilo sharti la mganga. Kama wewe huwezi ni wewe, mimi nitaenda.
Luka, usifanye hivyo. Tu discuss kwanza. Unajua mama yako utamwacha katika hali gani kule ukiondoka? Eh, siku 8. Na mama yako unajua anaumwa.
Unafikiri mimi nitakuwa na raha gani kama naendelea kumuona mamangu na sina uwezo wa kumsaidia?
Luka, unajua ile sharti ni gumu. Waganga wapo wengi Luka. Tafute mganga mwingine.
Freddy, ni bora nikajaribu, huenda nitafanikiwa nimsaidie mamangu. Mimi sina raha yoyote nikiwa namuona mamangu anateseka na mimi nipo. Sina raha yoyote sababu namuona anateseka, sina uwezo wa kumsaidia. Unafikiri nafanyaje? Kila ninakwenda kuomba kazi sipewi.
Luka.
Mimi naenda bwana.
Luka, Luka, Luka.
Niache.
Luka. Luka. Simama ndugu yangu tuyamalize. Mimi ndo nimekupa ushauri.
Yesu, unafurahi mamangu nipo katika hali ile.
Amna Luka.
Hapana.
Luka. Iko hivi. Wanasema fikiri kabla ya kutenda. Usikurupuke. Fikiria hata kidogo. Siku 8.
Tajaribu kufikiria.
Sio utajaribu. Fikiria. Unajua mimi na maisha magumu sana na babu yangu, lakini bado najikaza na okota makopo vyuma nenda nauza.
Fred, hujui ninavyojisikia, nitajaribu kufikiria jamaa.
Hapo mwanangu.
Mganga, mimi nimeona nirudi. Maana mimi naona kama nina shida sana. Mamangu ni mgonjwa. Yule jamaa wangu nimeona kama hana maamuzi ya kiume. Mimi nipo tayari mganga.
Uko tayari tuanze kazi?
Niko tayari mganga. Hata sasa hivi tu.
Sawa sawa sawa. Kachungu, leta hiyo sanda. Lala lala hapo kijana, lala hapo. Usiogope, usiogope, lala tu, usiogope. Lala hivi, lala hivi. Inua hapo. Usiogope, usiogope, usiogope kijana.